Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Hali ya ushindi tuseme kulikuwa hakuna upinzani sana, ila tulilea tu barabarani hivyo hivyo kwa sababu hakuna mpinzani mwingine. Tulikuwa wasichana tulikimbia watatu, ila baadaye tulipoturn mimi nikajigeuzia mwenyewe kwa sababu naona kama ni race ambayo naenda kuibeba, kwa sababu nilifanya maandalizi sana kwa muda mrefu. Kama wasichana wa Tanzania wako wachache sasa hivi tunaoshiriki mashindano mbalimbali, kwa sababu wengine kwanza wamekata tamaa na hizi mbio. Ukishamwacha mtu kama mbio mbili tatu hivi anakata tamaa, anakuambia fulani ameenda wapi, tunaulizana fulani ameenda wapi. Sasa akinisikia mimi kama Mage niko Songea au niko Dodoma, sasa anasema anabadilisha mbio, ngoja niende huko. Akienda kule anakutana tena na wengine. Sasa unakuta sasa hali hii inawashtua wanawake wengi sana kuendeleza mbio. Kwenye marathon huwa tuko wachache sana, kwa sababu wengine kwanza umri haijaruhusu kukimbia marathon. Mashindano ya Songea ndo mara yangu ya kwanza kabisa. Kitaifa mimi ni mchezaji wa kimataifa, nimeshawahi kwenda nje ya nchi, nimekimbia marathon kama mbili hivi. Kwa hiyo kushiriki Tanzania mashindano nimekimbia mengi sana. Nimeenda Mumbai Marathon ambayo nimekimbia masaa, ndio marathon yangu ya kwanza nilienda Mumbai. Ndio nilikimbia masaa 2 na dakika 34. Nikaenda Hamburg ambayo ndio iko Germany, nikakimbia masaa 2 na dakika 33. Mashindano mengine nilienda Brazil, Morocco nikiwa namba 1. Mimi nawasihi tu viongozi wawe makini sana na wachezaji, wawe wanahamasisha sana katika mazoezi na kwenye mashindano inatakiwa umsafirishe kila mchezaji ili ajipimie, ili ajue amefikia wapi. Hata akienda mashindano fulani asiwe na hofu. Ndio kama hii Tanzania tunaogopana sasa, kwa sababu kuna ule hofu kwenye moyo wa mtu kwamba nikienda sehemu fulani nitashindwa. Sasa mimi nasema yani viongozi kama viongozi, macoaches, yani wawe makini na wachezaji wao. Simbu kwa mwaka huu alianza mazoezi yake, ndo tulianza wote kwanza, tulitoka kozi ya jeshi. Kwa hiyo kwa mashindano leo aliyokimbilia New York ni alikuwa anaumwa na msuli, ila mimi naamini kwamba ndani ya mwakani tunaoanza tutaenda kufanya vizuri.